Hamjambo, kwa majina yanajulikana kama Mwalimu Cheche ama Rastro Asienga. Leo hii tunaendelea kujifunza mafunzo yetu ya mkataba au mpangilio wa bajeti, na tunaangalia juu ya usimamizi wa rasilimali za fedha kwa uwajibikaji wa kifedha. So tunapoongea juu ya uwajibikaji wa kifedha, tunamaanisha kwamba pesa unazotumia huhifadhiwa kwa amana kwa niaba ya jumuiya. Kwa Kiingereza tunasema community au wanafaika, beneficiaries kwa njia ya Kiingereza, unaohudumia, wao ndio unahudumia. Pesa hizo sio umiliki wa bodi, viongozi au wanachama. Pesa hizo ambazo zinaingia katika ushirika ama pesa zinapoingia na matumizi ya kampuni, ni pesa za kampuni ama ni pesa za ushirika, sio pesa za bodi, si pesa za viongozi au wanachama. Unatarajiwa kujibu jinsi pesa inavyotumika. Ni wajibu wa bodi, ni wajibu wa wale ambao wanasimamia fedha kujibu fedha zilitumika kwa njia gani. Unatarajiwa kuonyesha kwamba pesa hizo zilitumika kwa kunufaisha walengwa, zilizotumika kwa madhumuni yaliyotolewa. Kwa hivyo pesa inatakikana ionyesha kwamba wale waliolengwa hiyo pesa siwafikie katika shughuli fulani, zimetumika hivyo na kwa madhumuni iliyotolewa. Usitumie pesa nje ya shughuli ambao zimepangiwa ama madhumuni iliyotolewa kwa ajili ya hiyo pesa. Hiyo itakuwa ni kufuja fedha kwa njia mbaya. Na hiyo mara nyingi tunaona katika ushirika watu hushtakiwa kwa kutumia fedha vibaya kwa shughuli ambazo hazikupangiwa. Ni vizuri kutumia fedha kwa shughuli ambazo zimepangiwa. Hata katika jamii yako kama umepangia pesa ya shughuli fulani, tumieni pesa kwa hizo shughuli. Hivyo tunapoendelea katika uwajibikaji wa kifedha, tunaona kwamba je, wanawajibika kwa nani? Hizo fedha unazotumika katika ushirika, katika kampuni, unawajibika kwa nani? Kwanza, wafadhili, wale waliokufadhili, unawajibika kwao kwa kupatiana ripoti kwa wale waliofadhili, jumuiya, serikali, walengwa, wanachama, wadau wengine. Wadau wengine pia hao ni watu ambao wanatakana wajibikiwe, wapatiwe ripoti jinsi fedha zilipotumika, jinsi fedha zilipoingia na jinsi zilipotumika. Ni vizuri kufanya hivyo. Kwa hivyo katika uwajibikaji wa kifedha, ili kuwajibika, unahitaji kuandaa na kudumisha taarifa za kutosha na zinazoeleweka kuhusu fedha hizo. Hivyo unapojiandaa kwa fedha, toa taarifa za kutosha zinazoeleza jinsi ulivyotumika pesa hizo. Kwanza taarifa za bajeti, unachotarajia kupokea na kutumia katika kipindi maalum au kwa kupangilia maalum kwa kazi hiyo. Kwa hivyo unapowajibika kwa fedha ni vizuri kuzingatia bajeti uliotengeneza na ama uliochora. Na katika hiyo bajeti uonyeshe jinsi pesa ulizozipokea ni ngapi na pesa ngapi umetumia. Kwa sababu bajeti inaonyesha ni pesa ngapi unatarajia kupokea na unatarajia kutumia pesa ngapi. Kwa hivyo ulitumia namna gani, ulipangilia namna gani, kwa kasi gani. Jambo lingine, makadirio ya mtiririko wa pesa. Unapotarajiwa pesa kuingia na kutoka na jinsi mapungufu yoyote yalilipwa. Kama kulikuwa na upungufu wote katika bajeti, mlishughulikia namna gani, mlilipa kwa njia gani. Mapato na matumizi, kile ulichopokea na jinsi unavyotumia. Lazima uonyeshe hivyo kwa njia ambayo inastahili, kwa ripoti ambayo inastahili. Mali, dhamana ya kile unachomiliki na kile unachodaiwa. Kwa hivyo katika hali ya uwajibikaji wa fedha lazima uonyeshe unamiliki nini, uko na mali kiasi gani, na unadaiwa mali gani, unadaiwa mali kiasi gani. Na pia ni vizuri kuonyesha madeni, unadaiwa madeni mangapi. So unapofanya kuwajibika kwa ajili ya fedha, vitu hizo ni za muhimu. Bajeti yako kwanza, unaifuatilia hiyo bajeti yako jinsi ambayo uliweka. Kitu ya pili, makadirio ya mtiririko wa pesa. Ni pesa ngapi umepokea, ni pesa ngapi umetumia. Na hiyo pesa katika kutumia kwa pesa lazima uonyeshe mapato na matumizi.
Na uonyeshe mali yote ambao unamiliki na mali ambao unadaiwa, na uonyeshe madeni ulionayo. Watu wengi hatuonyeshi madeni ambayo tulionayo. Ni vizuri kuonyesha na kuweka hiyo katika ratiba madeni ngapi ulionayo. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa na mpangilio wa kifedha ili wale ambao wanakusaidia, iwe ni serikali imekupea pesa, iwe ni wafadhili, iwe ni bidhaa ambao umeuza, umenunua na kuuza, bidhaa hizo zote lazima unakili jinsi pesa zilizoingia na zilivyotoka, ama ni mali ngapi, ni mali gani ulitumia kwa ajili ya kupata bidhaa vya kuuza, unapouza ni pesa ngapi ziliingia, ulitengeneza faida gani, na katika hiyo mauzo uko na mkopo kiasi gani, na mali yako yote kwa jumla ni pesa ngapi. Vitu hizo unapata kwamba watu wengi hawaonyeshi, watu wengi hawashughulikii hiyo katika biashara zao, katika ushirika, katika makampuni zao. Na hiyo ni hali ambayo inafanya kwamba mara nyingi kampuni zikikosa rekodi mzuri ni vigumu hata kuwajibika katika kupatiana ushuru wako kwa serikali. Inakuwa ni ngumu sana kupatiana ushuru wako kwa serikali kwa sababu hauna mpangilio. Ya, unatumia pesa kiholela jinsi unavyotaka. Hata kama ni pesa zako, hata ni kama ni kampuni yako mwenyewe umebuni, ni vyema sana kuwa na mpangilio. Ni vyema sana kuwa na ripoti. Ni vyema sana kunakili pesa ambazo zinaingia na pesa ambazo zinatoka. Na katika kampuni yako ni vyema sana uwe na malipo yako. Ujilipe kama mfanyikazi katika kampuni yako, ili usisitumie pesa jinsi unavyohitaji. Kumbuka, ukitaka kampuni yako iendelee na iwe na urithi, ni vizuri upangilie vizuri sana kampuni zako na kila kitu uwajibike. Usitumie kiholela. Usitumie fedha kiholela jinsi unavyohitaji. Kwa hivyo nashukuru sana, tutafikia hapo kwa leo. Tutaendelea na mafunzo yetu ya kifedha wakati mwingine, na najua masomo haya yamekusaidia. Asanteni.